Ehe, hayawi hayawi yamekuwa. Sasa tunaishi nao na kufanya kazi nao. Hebu fikiria waziri wa serikali ambaye siye binadamu bali ni akili mnemba au AI. Albania imemteua waziri wa mtandaoni akiwasilishwa kwa umbo la mwanamke aliyepewa jina Diella, ikimaanisha jua. Waziri Diella amepewa majukumu kamili ya waziri anayehusika na ununuzi wa umma, yaani kandarasi za serikali na mchakato wa zabuni. Alitambulishwa kwenye jukwaa la mtandao e-Albania, jukwaa lao la huduma za kidijitali mapema mwaka huu. Lengo kwa mujibu wa serikali ni kuunganisha AI kupambana na rushwa, kuhakikisha uwazi na kuondoa upendeleo wa kibinadamu katika kutoa kandarasi. Kimsingi, hakuna zabuni ya serikali itatolewa bila kuidhinishwa na Waziri Diella. Pia atafanya taratibu kwa uwazi na kuweka rekodi zinazokusudiwa kufuatiliwa kwa urahisi. Diella anatarajiwa kupunguza au kutokomeza rushwa na upendeleo katika mchakato wa ununuzi, na tayari ameanza kuonyesha ufanisi katika kazi zake za kwanza kwa kusaidia raia kupitia huduma za kielektroniki hasa katika hati za kidijitali. Wengi wanaona huu kama ubunifu wa aina yake, hatua ya ujasiri kuelekea uboreshaji wa huduma za serikali kwa umma, huku ndani ya nchi hatua hiyo ikipongezwa. Lakini pia inahusishwa na azma ya Albania ya kuharakisha kujiunga kwake na Umoja wa Ulaya, kuonyesha mageuzi, uwekaji tarakimu na uwazi unaotazamiwa katika viwango vya Umoja wa Ulaya. Vyama vya upinzani kama vile Albania's Democrats vinasema hatua hiyo inaweza kuwa kinyume na katiba na taswira ya kupaka mafuta juu juu badala ya mabadiliko ya ukweli. Wanahoji kuhusu ni kiasi gani cha usimamizi wa binadamu kitakuwepo. Ikiwa maamuzi yataendeshwa kiotomatiki, uwajibikaji utafanyaje kazi? Na je, ikiwa mfumo umedukuliwa au kubadilishwa? Wananchi wanauliza, kwani hii AI inaweza kupotoshwa katika mfumo wenye rushwa iliyokita mizizi? Ni nani anaipanga programu yake na kuidhibiti? Ndiyo, itafanya majukumu yake bila upendeleo, lakini upande mwingine, hiyo haimaanishi itafanya maamuzi yenyewe bila ushawishi wa binadamu. Diella anapoendelea kufanya kazi, kumbuka faida yake nyingine kubwa ni kwamba hana mshahara. Je, unadhani huu ndio utakuwa mustakabali wa mabadiliko ya kuzingatiwa na baadhi ya serikali?